Kibali kuwepo mbele zake na kuweza kuwepo katika wiki sijui ni ya nne ya ibada katika mwaka. Bwana asifiwe sana. Wengine hawakuweza, lakini sisi tumepata neema machoni pake. Sema amen. Anastahili kupokea utukufu, sifa, shukrani na heshima. Mungu awabariki sana. Kanisa zuri, mchungaji mzuri, waumini wazuri. Hebu tumpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mama mchungaji mzuri, mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Waimbaji wazuri, wapigaji vyombo wazuri, mpaka unajisikia raha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani mko ki international kweli kweli yani. Alafu nimefurahi hata mnavyo monitor ule muda. Nimependa sana. Kwa muda mfupi huo huo, ibada ya Kiingereza, ibada ya ki Sunday school, sio na nini. Tuko katika muda huo tumefanya mambo mengi. Hii tumpe Bwana makofi makubwa. Mko vizuri. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mshike mkono mwenzako mwambie mahali hapa sio pa kukosa kabisa. Tuko pamoja wana wa Mungu. Nashukuru sana. Ni siku ambayo tena tutakuwa tunahitimisha leo, lakini jioni tunakwenda kuangalia somo letu ambalo tuliendelea nalo mwishoni, nalosema kazi za Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Muda nilio nao hapa sio mrefu sana wa kukaa hapa mbele, lakini uwe msikivu katika huo muda ili Mungu aseme na wewe kitu. Na jioni tena tutakuwa na muda mzuri tena wa kusikiliza na kuombeana. Na natamani jioni kama utakuja, uje na maombi umeandika kwenye bahasha yako yaweke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huwa naifanya sana nikiwa Mlimwa, wanapenda sana hiyo kwa baba askofu kule, na tumeona matokeo makubwa sana juu ya hayo maombi. Andika chochote unachokiona kama ndio cha muhimu sana na kinakusumbua sana, ili tuweze kukiombea. Hatutakiona wala hatutafungua bahasha yako. Alafu tutayaweka maombi pamoja mahali hapo, tutayaombea. Baada ya kuyaombea kwa ulinzi mkali, yataenda yatachomwa. Bwana asifiwe sana. Na viongozi, hakuna atakayesoma. Hata mimi nitaleta ya kwangu, na mimi ninayo ya kuombea. Kwa hiyo leta maombi yako jioni, andika chochote. Hata kama una kesi ya kuua, andika humo ndani, ficha, sisi hatutafungua. Unajaribu zito, ulianguka dhambini au chochote, andika humo. Nataka Mungu anifutie kabisa hii, nisiione kabisa kwenye mindset yangu, nataka nione kitu fulani. Una deni, unajaribu, unaombea familia, unaombea ndoa, unaombea mke, unaombea mume, unaombea watoto. Weka hilo ombi lako kwenye bahasha yako. Usione gharama, nunua bahasha, andika, liweke humo ndani. Alafu tutakuwa na maombi hapa. Utaona nguvu zitakazotembea siku ya leo na utayaona matokeo. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walitoka Mlimwa kule wakaja Dar es Salaam. Siku moja nishangaa, wamesema yale maombi tuliyoyaomba Mungu amejibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo makubwa. Mwingine aliponywa sickle cell. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwingine aliponywa nini? Mwingine nini? Nilishangaa hiyo siku. Nilibaki na tabasamu tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa maombi kama hayo tumeona mambo yakifanyika, kitu kimekwama. Hebu jioni tumalize kwa kishindo kikubwa pamoja na kwa nguvu moja. Sema amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa tutamaliza pamoja na kwa nguvu moja tena kubwa kabisa. Hakuna ambaye hata kuwepo katika hayo maombi na tutamwona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nakwenda kuendelea na somo la kazi za Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ana kazi nyingi sana sana sana, lakini tusome katika kile kitabu cha, tunaanza kusoma katika kile kitabu kile cha leo, tuangalie kwa kuwa tunahitimisha, tunataka tuone katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili, tuanzie ule mstari wa kwanza. Nataka tuone ili wingu lililowatembelea wenzetu na siku nyingine likashuka kule Azusa Amerika, na siku nyingine likashuka kule Igale Mission Mbeya. Bwana asifiwe sana. Tanzania ni moja kati ya nchi za pekee kabisa katika historia. Kwenye historia ya mambo ya Roho Mtakatifu Tanzania ipo. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Sema amen. Baada ya tukio lile la Azusa, la wapi Jerusalem, kuna tukio kubwa lililotikisa ulimwengu pale Azusa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika ule mji likashuka Roho Mtakatifu akashuka kwa nguvu nyingi. Watu wakajaa, wakafurika, ikawa nguvu, ikawa neema ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ikaja tena ikatokea Mbeya pale Igale Mission. Nilikuwa namuuliza mzee Mwakisiala, alikuweko hicho kipindi. Bwana asifiwe sana. Asema miti ilikuwa inatikisika hivi kama mtu anaitikisa. Watu wakija tu wakikanyaga eneo la kanisa wamejazwa Roho. Mambo ya ajabu yalitendeka miaka 20. Bwana asifiwe sana. Huko ni mbali sana, sisi wengine hatukuwa kabisa, hatuna dalili hizo. Kwa hiyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili, hebu na sisi leo tutamani Roho Mtakatifu atushukie kwa viwango ambavyo havijawahi kutokea. Mlango wa pili ule mstari wa kwanza, inua mkono wako sema asante Mungu, niko mbele zako sasa na nipo tayari kusikia na kupokea maneno yako ya uzima. Tembelea maisha yangu, tembelea moyo wangu, tembelea roho yangu. Nataka kupona. Roho Mtakatifu ndio mponyaji wangu, na pasipo wewe mimi siwezi kufanya chochote. Nitembelee Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka, kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wa tauwa na watu wa taifa chini ya mbingu. Basi sauti iliposikiwa, makutano wakakutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama hawa wasemao, hao wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi, Wamedi, Waelami, nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto, Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa na mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, Mkasikie maneno yangu, sivyo mdhanivyo, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya usiku, saa 3 ya nini? Ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume kwa wanawake roho yangu, nao watatabiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu, libariki neno lako tena na kulithibitisha katika uweza na nguvu na utukufu mkuu, katika jina la Yesu tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie kazi za Roho Mtakatifu, lakini tutaenda mbele kidogo. Kazi za Roho Mtakatifu ni nyingi. Maneno haya tuliyoyasoma ni maneno ambayo yametoka agano lile la kale, ila ni kama yalihamishwa kwa namna fulani kwa sababu yalitokea pia katika agano jipya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu nabii Yoeli ndio nabii wa kwanza kuandika habari za Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata alipokuwa anaongea huyu Dr. Luka katika kitabu cha Matendo, anajaribu kunukuu yale yaliyowahi kuandikwa na watumishi wa Mungu waliopita na nabii Yoeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio nabii wa kwanza kuzungumzia habari za Roho Mtakatifu, kutabiri habari za Roho Mtakatifu, kwamba wanawake na wanaume wote watajazwa Roho Mtakatifu, kwamba huyu Roho Mtakatifu si wa wanaume tu, ni roho wa wanawake, ni roho wa wanaume pia. Kila mwenye mwili anastahili kuwa na huyu Roho Mtakatifu. Kwa hizi habari ni za zamani, sio za leo. Kwa sababu ya kutokusoma, watu wanasema hizi ni za walokole, hizo walokole, au sio hivyo? Haikuwa inanena kwa ajili ya walokole tu. Nabii Yoeli alizungumza habari za ulokole huko, bado hazizungumziki vizuri, hazijulikani vizuri. Ni miaka mingi aliyozungumza nabii Yoeli kwamba siku za mwisho zitakapofika, Mungu atashusha msaada wake kwetu, na huo msaada mkubwa utakaoshushwa unaitwa Roho Mtakatifu, yani atatumwagia roho yake. Sema amen. Watu watanena, watatabiri, watahubiri, watatumika siku za mwisho kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Na yule Roho alikuwepo kwa ajili ya kutimiza unabii wa utumishi tutakaoufanya katika siku za mwisho. Kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Hatuwezi kufanya chochote bila Roho Mtakatifu. Na kizazi kilichoko leo hii bila Roho Mtakatifu au kanisa lililoko leo katika kipindi cha utandawazi hiki tulicho nacho, bila Roho Mtakatifu haliwezi kudhibiti mambo. Wakati mwingine nimewahi kutoa mfano, nasema nyakati hizi za utandawazi zinafananishwa na ile michezo ya watoto. Michezo ya watoto tuliokuwa tunaicheza zamani tukiwa watoto, tunafungana kamba, mmoja anakuwa mbele mwingine nyuma, alafu tunasema hii ni gari. Ukitembea yule wa nyuma anakufuata, alafu ukikata kona anakata kona, ukisimama amesimama. Michezo ile ya gari inafananishwa leo kanisa na kipindi cha utandawazi hiki leo hii lilicho nacho. Kwa unavuta ndio, na kanisa nayo linavutwa kwa design hiyo hiyo. Hata alisikotaka kwenda linakwenda tu kwa sababu kamba ndio imevutwa, kama ile michezo ya watoto. Sasa hii michezo ya watoto mbaya sana, wa mbele akiwa mrefu sana, kama ndugu yangu aliyekuwa anaongoza sifa kule, awe mrefu kabisa, aliyekuwa anacheza hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nyuma kabisa yule mrefu, alafu wa nyuma kawe katoto kadogo kama katoto ka binti yetu hapo tunako kaona kwa Kanani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nako kadogo nako kanaenda, naenda kanaenda. Sasa akikimbia kale inabidi kainue miguu namna hii kachechemee.
Akikata kona anakabamiza kabisa kwenye kona, wala hakuna jinsi. Ndivyo dunia ya utandawazi leo iliyo na mwendo iliyo nao sasa hivi. Sasa dunia hii ya utandawazi, bila Roho Mtakatifu hatuwezi kushinda, hatuwezi kudhibiti mambo, hatuwezi kufanikiwa katika jambo lolote. Ili tuweze kushinda na kufanikiwa, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dunia isitubamize. Na sisi kuwa kiroho sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuwa kiroho, yani ili sisi tuwe katika teknolojia tuwe juu sana, yani tuwe juu sana. Ni kuwa kiroho sana. Yani kadri tulivyo kiroho sana ndivyo tunavyoweza kushindana na hiyo dunia na hayo mazingira. Hiki kiroho tulichozoea nacho zamani cha kujivuta vuta, kusukumwa kama mkokoteni unasukumwa kwenda kanisani, kwenye mambo ya Mungu, kwenye hiki, utashinda, utaweza tunakokwenda. Huko tunakokwenda wanahitajika magiant walio na nguvu za Mungu, waliojaa Roho. Vinginevyo bila nguvu ya Mungu utagarikishwa. Utagarikishwa, tutakuacha umenaswa na dunia, umetekwa, umemalizwa. Kwa hiyo kadri tunavyofundisha ili kanisa liongeze kasi, liongeze spidi, lisimezwe, lisikamatwe. Sayansi na teknolojia inakimbia, sisi tunajaa zaidi, tunajaa zaidi. Sisi kuwa katika sayansi na teknolojia ni kujaa sana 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 sana, jaa mpaka Mungu anaonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpaka tunaanza kuwa na mawasiliano na Mungu wetu. Na bila Roho Mtakatifu watu hawana mawasiliano na Mungu, huwezi kuwasiliana naye. Kila kitu utakuwa unasikia kwa watu. Bila Roho Mtakatifu watu watakuwa wanakusikilizia. Kuna watu wa kusikiliziwa. Lakini tulio na Roho Mtakatifu tunasikia wenyewe Mungu anasema nini. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Hebu mtazame mwenzako, mwambie unapenda kuwa mtu wa kumsikiliza Mungu akisema mwenyewe au wa kusikiliziwa na watu? Kataa roho ya kusikiliziwa na watu. Jaa Roho Mtakatifu mwenyewe kwanza ili usikie Mungu anasema nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. We tangu ulipookoka we ni wa kusikiliziwa tu, Mungu anasema nini. Sasa usipochangamka katika roho utazidi kudumaa kuwa wa kusikiliziwa. Baadaye unaenda kulipa kwa mtume na nabii akusikilizie Mungu anasema nini. Unatakiwa wewe mwenyewe hata akikujia usema hapana, mimi mwenyewe namjua Mungu, namuelewa na sauti yake naisikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na neno lake nalijua. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Sitaki kuwa mtu wa kusikiliziwa. Wewe mwenyewe, lakini ukizembea hautasikia hata Mungu anasema nini. Na kuna watu Mungu alianza kusema nao mapema walipookoka na kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Walipozembea, walipomzimisha Roho Mtakatifu, hawasikii sauti ya Mungu tena katika maisha yao. Wanatamani hawawezi kusikia tena. Kuna umuhimu Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia hata katika masomo ya darasani. Sio tu anafanya kazi kwenye mambo ya Biblia tu ya kiroho. Mambo yanakushinda, yanaenda kuwa mlama, yanakuwa magumu darasani. Roho Mtakatifu anaweza kusaidia. Kuna mtumishi mmoja alikuwa ameenda kusoma nje ya nchi huko, ni Canada. Mtu mkubwa tu katika nchi yetu hapa hapa. Alikuwa ameenda kusoma, lakini alikuwa ameokoka. Anasema nilifika kule nikaona masomo ni magumu, hali ni ngumu, nikasema nitatia aibu hapa nikirudi. Sijui kama nitarudi, itakuwaje nitakaporudi. Siku anapomaliza wakamletea mitihani aliposoma sasa, niliona ni migumu, sijawahi kufanya mitihani migumu duniani kama hiyo.
Lakini mitihani ilikuwa na maswali matatu tu. Maswali matatu. Anasema, nikasema kwa kuwa mimi siwezi, nikainamisha macho, nasema Roho Mtakatifu nisaidie, usiponisaidia hakuna atakayeweza kunisaidia. Roho Mtakatifu akamwambia soma vizuri mitihani, umesoma haraka haraka, umesoma kwa pressure, umesoma kwa kupaniki, kwa woga, rudia tena hata mara mbili mara tatu, soma vizuri ile mitihani, wanasemaje yale maswali yale matatu, usije ukarudi huko umeaibika. Akasoma mara ya pili, akasoma mara ya tatu. Alipomaliza kusoma, Roho Mtakatifu akawa kumbe amemuonyesha mahali fulani pameambiwa katika hayo maswali matatu fanya swali moja tu, yote mengine achana nayo. Moyo wake ukashuka, ile pressure ikashuka kidogo. Akaanza kuyapitia mmoja baada, akaambiwa na Roho Mtakatifu lipitie swali moja baada ya jingine. Akapitia la kwanza, akapitia la pili, akapitia la tatu, akarudi tena la kwanza, la pili. Aliporudia mara ya tatu akagundua swali moja analifahamu kabisa, sio la kukosa hata point hata tone. Kakumbuka. Akalifanyia kazi hilo swali, akafaulu miongoni mwa walioshinda kutoka huko Canada kuja Tanzania au kurudi Afrika, alikuwa wa kwanza. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Lakini kwa akili zake alijiona ameshindwa, lakini kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu akashinda. Kupitia Roho Mtakatifu tutashinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mtakatifu tu atatusaidia, tutashinda. Amen. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo nataka tuangalie tena hapa kwa namna moja au nyingine. Tuangalie kifupi huyu Roho Mtakatifu, kazi moja wapo muhimu, utujulisha na kutuonyesha. Utujulisha na kutuonyesha nini ni dhambi na nini sio dhambi katika mioyo yetu. Kwa yeye ndiye anayeonyesha nini ni dhambi na nini sio dhambi. Kwa hiyo unaweza ukaishi kwa raha, kwa amani, kwa uhuru kabisa vizuri, kwa sababu yeye anakuambia hicho ni dhambi, hicho sio dhambi. Unajua ukienda katika dunia huna uhakika kitu gani ni dhambi, kitu gani sio dhambi. Utaishi umechanganyikiwa, hujui cha kufanya. Katika Yohana 16 mstari wa 8 hadi wa 11. Nakupa tu hilo andiko, sitasoma sasa. Kwa hiyo yeye ndiye anayeonyesha, analeta kama ni dhambi, analeta hatia moyoni, nasikia acha. Ana namna nyingi, ana lugha nyingi, ana sauti nyingi za kuzungumza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaweza akatumia amani tu, ukaona hilo jambo na amani nalo, hilo jambo huna amani, au ukasikia acha. Kwa tukiwa na Roho Mtakatifu tutakuwa tuna uhakika tunavyoishi, tunavyotembea, tunavyoenenda, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa anasema na sisi, hatutaishi kwa mashaka tena. Kuna vitu vingine vinaweza vikawa ni haki yako, ukashindwa kuelewa ni haki yako, ukafikiri tu ni dhambi. Hiki ukaona ni hivi, wakati sasa akiweko Roho Mtakatifu anasema, anaonyesha, anazungumza, anaweka wazi, hata kwa kuweka hatia moyoni kwamba hicho acha, kule usiende, hivi fanya. Hata safari yako mara nyingi tutapenda kumwambia hivi, niende nisiende, nifanye hivi hivi. Utafanya kama walivyofanya kina Daudi, nikapigane nisipigane vita, nipeleke majeshi nisipeleke, hiki kifanye hivi kisifanyike. Daudi alifanya vile kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi kwake. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi kwake vizuri. Ndio maana watu wengi katika Biblia walipenda kufanya kazi na Roho Mtakatifu kwa sababu ili wasiwe gizani kwa yale wanayoyafanya na kwa kile wanachotaka. Roho Mtakatifu akawaongoza kufanya vizuri kama Mungu anavyotaka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bila Roho Mtakatifu ni ngumu sana, mambo ni magumu.
Huwezi kuelewa. Ndio maana wazee wetu kwa imani, tukiangalia katika Biblia kina Daudi, ukiwaona kina Zakaria, ukiwaona kina Mariamu, ukiwaona kina watu wengi tu, kina Elizabeth, kina Debora, watu ambao walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu tangu zamani. Wala sio sisi tu leo hii kwamba sisi ndio tumeanza tunafanya hivi. Wako watu ambao waliona umuhimu wa Roho Mtakatifu na wakatembea naye. Sema amen. Akina Priscilla na mkewe na Akila, akina Lydia, akina Anna bint Fanuel na wengine walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu vizuri. Na Roho Mtakatifu aliwasaidia kabisa. Unajua, ukiwa na Roho Mtakatifu ni kama huko peke yako, mko wengi mnafanya kazi pamoja. Bwana asifiwe sana. Ni mmoja katika wengi, ni wengi katika mmoja. Ndio maana Biblia inasema bila Roho Mtakatifu katika Yohana 14 mstari wa 18, pasipo Roho Mtakatifu ni kama yatima. Anasema sitawaacha ninyi yatima, nitawaachia msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kwa hiyo mtu asiye na Roho Mtakatifu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ukiwa peke yako ni kama yatima. Tena ni nafuu yatima wa mwilini kuliko yatima wa kufanya mambo bila Mungu, bila Yesu, bila Roho Mtakatifu. Yaani huyo anapitiliza kabisa uyatima wa dunia hii. Sasa sitawacha yatima. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu tunakuwa na uhakika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo lingine, anatushuhudia kuhusu uhusiano wetu na Mungu na kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu utajitambua wewe uko nje ya Mungu au wewe ni mtoto wa Mungu uko pamoja naye. Na ukishajitambua wewe ni mtoto wa Mungu utatembea kwa confidence, utakuwa na uhakika na maisha yako na kile unachokifanya. Unajua tunaishi hatuna uhakika. Tunaishi tunatembea hatuna uhakika. Tunaabudu hatuna uhakika. Lakini Roho Mtakatifu ndiye atakuwa anakuhakikishia kwamba sasa tuko pamoja, wala usio na wasiwasi. Twende, tuendelee mbele, songa mbele. Kwamba hata mbingu, hata Yesu akirudi utaenda tu, kama ujumbe tulikuwa tunasikia Sunday school, tunaomsubiri Yesu. Hata ikitokea hivyo hakuna shida. Lakini leo kuna watu wanaishi hana uhakika mbinguni atakwenda, mbinguni haendi. Hana uhakika yeye ni mtoto wa Mungu au ni mtoto wa Ibilisi, japo kaokoka. Hajiamini, hawezi kujua ni nani. Lakini Roho atakuwa anatushuhudia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Anatushuhudia. Tutakuwa tunaelewa hivi vitu. Labda nikupe tu maandiko mawili. Rumi 8 mstari wa 16. Rumi 8:16, Yohana 3:24. Haya, tunakwenda la tatu. Huyu Roho Mtakatifu kazi nyingine anaua matendo ya mwili, matendo ya mwili. Mwili una matendo yake na unazungumza na unafanya kazi. Na una amri na una maelekezo unayotaka kufanya, ufanye. Una sauti, una maelekezo. Anaua matendo ya mwili. Anaua kabisa yale matendo ya mwili, yanakufa ndani ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa taarifa yako, huwa mwili hauokoki na haujawahi kuokoka tangu uzaliwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwili hauokoki na haujawahi kuokoka tangu uzaliwe, ndio maana bado una sauti. Mwili unatiishwa na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unatiishwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma katika ile Warumi 8 inatueleza maneno mengine unaweza ukasikitika kabisa, ukasema ala, kumbe haya maisha ndio yalivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 3, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, Kwa sababu ya dhambi, aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya torati yatimizwe ndani yetu, sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haiitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii sheria ya Mungu. Mwili hauna mpango wa kumtii Mungu milele na milele, ila mwili unatiishwa, mwili unaelekezwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Mwili kama mwili haumtii Mungu wala hauna mpango wa kumtii Mungu. Lakini huyu mtu akiwa ameokoka, ili awe vizuri, afanye vizuri kama Mungu, lazima apokee nguvu ya Roho Mtakatifu ikazime ile mishale na sauti na ile nguvu ya mwili ndani yake. Ule mwili unakuwa chini ya eskoti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unakuwa chini ya mamlaka, yani unatiishwa, unaongozwa. Sasa unaanza kwenda, twende tukahubiri Injili, twende tukashuhudie, twende tukafanye hivi. Hauwezi kufanya unachokitaka ukiwa na Roho Mtakatifu. Utatii kile ambacho Roho Mtakatifu anataka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, mwambie mwenzako, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana ili kuua matendo ya mwili. Sema amen. Mwili unazungumza. Unaweza kabisa saa ya ibada hasa zile za jioni, mchana, ndio umetoka kula, umeshiba na mambo yameendeleaje, unakwambia utachoka tu. Lala tu sasa hivi, hebu lala tu kitandani kidogo. Unasema lakini muda umeenda sasa, lakini wewe jaribu kidogo tu, kama unalala kidogo tu. Si utaamka utaenda. Alafu nakwambia tupa mguu mwingine kule na mwingine kule na mkono mwingine tupa huko. Inakuwa kama inakusaidia. Tuko pamoja. Ukijaribu kidogo tu utashangaa muda ushapita. Wenzako wanarudi, tumetoka kusali kanisani. Kwanza umeshachelewa hata kanisani. Yeye mwenyewe hiyo sauti inaanza kuzungumza ule ule mwili. Hukupaswa hata kwenda, umeshachelewa. Utapoteza tu muda bure. Ni heri ukae tu, ujipumzikie mtoto wangu mzuri, pumzika tu hapo. Kwa hiyo mwili unaongea, una sauti. Mwili una busara zake za kimwili za kukushawishi. Biblia inasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, kwa sababu adui wa kwanza waliokoka ni mwili. Unauona huo mwili kama ni mzuri, lakini ndio adui namba moja mbele za Mungu. Mwili ni adui namba moja. Na huyo adui umembeba, unatembea naye, unaishi naye, unalala naye, unakula naye, unafanya naye kazi, shughuli zote. Huyo ndiye adui namba moja wa Mungu. Tazama mwenzako, mwambie umelielewa hili ndugu yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo adui namba moja ni mwili. Huu mwili hauna mpango wa kutii Mungu wala kufuata kile anachotaka Mungu. Kwa hiyo tunapokea Roho Mtakatifu, ni lazima tupokee, ni lazima tuwe naye ili tushinde mwili, ili tutiishe mwili. Kuna vitu vyake kwa kweli, naye ikikushawishi utaviona kama vizuri vile, kama nani, lakini ni uadui juu ya Mungu. Wengi chanzo cha, yani hata soma Biblia wote waliosambaratikia huko wapi? Ni mwili. Sasa tukimpata Roho Mtakatifu, anatiisha, anaua matendo ya mwili ndani ya maisha yetu. Nikupa ile Rumi 8 mstari wa 3, soma tu mpaka wa 13. Alafu angalia Wagalatia 5 mstari wa 16. Galatia 5 mstari wa 16 Ukisoma hiyo itakupeleka peleka, alafu ruka ule mstari wa 24 kule mwisho. Alafu tasoma Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 27. Utaona jinsi inavyokuwa. Wakorinto wa kwanza 9:27. Jana nilizungumzia kwamba Roho Mtakatifu anatoa karama kwa muamini aliyejazwa. Ndio uzuri wa Roho Mtakatifu, pia anatoa karama. Sikukupa maandiko ya Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kwa habari ya karama, Biblia inasema sitaki mkose kufahamu. Na Waefeso 4 mstari wa 11 hadi wa 12. Warumi 8 mstari wa anatusaidia kuomba. Jambo lingine tulisoma kwamba hatuwezi kuomba kama ipasavyo, lakini yeye anatusaidia kuomba kama atakavyo Mungu, ili tuwe waombaji wazuri, waombaji halisi, waombaji waliofanikiwa, waombaji ambao wako chini ya mpango wa Mungu, wanafanya vizuri sana kuliko yoyote. Lazima tumpate Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pia anatupa ujasiri na nguvu kwa ajili ya huduma. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuwa na ujasiri wala huduma. Katika watu waliokuwa na aibu zamani, mimi nilikuwa na aibu kuliko mtu yoyote. Hata mwanamke hawezi kuwa na aibu kama niliokuwa nayo zamani. Lakini pamoja na ile aibu nilikuwa natenda dhambi sana. Sio nilikuwa na aibu sitendi dhambi, nilikuwa mtenda dhambi namba moja. Ila aibu kabisa kabisa. Lakini baada ya kupokea ile nguvu na ule uweza wa Roho Mtakatifu, aibu yote ilikimbia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikuwa na aibu tena. Nikapata ujasiri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatupa ujasiri na nguvu kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Matendo 1:8, Matendo 7:55, 55. Matendo 21 mstari wa 13. Jambo la mwisho katika hicho kipengele cha hapo cha A nilichoanza nacho, anatusaidia kutunza utakatifu. Anatusaidia kutunza utakatifu. Hakuna mjanja kwenye mambo ya utakatifu hapa duniani zaidi ya Roho Mtakatifu. Na huwezi kuishi maisha matakatifu hata kama unasali sala 20 kwa siku bila Roho Mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 12 mstari wa 15 hadi 17. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 15 hadi wa 17 na Wagalatia 5 ile tuliona ile. Anza soma tu yote mstari wa 16 mpaka wa 25. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wanapenda kuwa watakatifu sana? Kabisa. Maana Biblia inasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni nini? Ni mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa siri ya utakatifu huwezi kununua, huwezi kusomea. Wako waliosoma kwa design mbalimbali lakini hawajaweza kuwa watakatifu. Tuna wasomi waliosoma mabiblia na vitu gani, vitu vingi sana wamevisomea lakini hawajaweza kuwa watakatifu. B, nataka nizungumzie umuhimu wa Roho Mtakatifu. Umuhimu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa muhimu ili tusimkane Yesu, tusimsaliti Yesu katika maisha. Kuna watu wanasali lakini walishamsaliti Yesu zamani sana. Na walishamkana kwa matendo. Matendo yanaonekana huyu sio wa Yesu. Lakini lugha na tabia na mwenendo inaonekana ni wa Yesu, huyu mtu wa Yesu. Lakini ukifuatilia maisha, matendo, tabia, huyu sio kabisa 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 kabisa.
Sasa ili tusimsaliti, ili tusimkane Yesu, tunamhitaji hasa Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 69 hadi 70, tunasoma habari za Petro alivyomkana Yesu kama utani kabisa, kipumbavu kabisa kabisa hivi hivi. Akamkana Yesu hivi hivi kama akili hazimo kichwani. Tena alikuwa ni baba mtu mzima tu na akili zake na ufahamu humo na ndevu nyingi tu, lakini akafanyaje? Akamkana Yesu hivi hivi na akili zake. Kale kajakazi kale kalimtight kweli. Sasa mimi sijui unachokisema kabisa, wala sijawahi kusikia duniani. Unajua wenzetu waliteseka sana, waliteseka sana kanisa la kwanza. Sijui kama Mungu atatupitisha huko sisi pia huko tunakomalizia. Sijui kama kuna watu watastahimili kumuona Yesu huko tunakokwenda, sijui. Tunaambiwa wengine walichukuliwa wakadumbukizwa kwenye lami, lami ya moto kabisa, ile lami inachemka, ile lami wakadumbukizwa na tolewa. Hebu sema vizuri kama unampenda Yesu. Wako waliodumbukizwa kwenye mafuta yanachemka, nadumbukizwa, kubwa, natolewa. Sema kama unampenda Yesu. Wako akina Marko, yule Marko fungwa kabisa hapa, funga ile kinani, alafu anawekwa kule farasi, kimbia mbio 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 mji mzima, mbio za farasi, na umefungwa kule na nalikawa kama likopo tu, din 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 bi bi bi, yani hakuna namna, zunguka ule mji mzima, wanasimama. Hebu sasa unajisikiaje? Yule Yesu vipi? Bado naye unampenda? Anasema bado nampenda. Wanaanza tena farasi kumtimua mbio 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 mbio, kimbiza kimbiza, fukuza fukuza, huko bingili bingili mji mzima. Wanarudi tena, unasemaje? Sasa Yesu siwezi kumwacha. Lakini sio kwa akili yao, wala sio kwa nguvu zao, wala sio kwa ujanja, wala sio kwa kusoma na kwa kusali sana, bali aliyekuwa anawasaidia kustahimili ni Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walishinda kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Leo hii sijui mtu atakuja na kushikia panga na noa tena kali kali kila upande. Asa bwana, wewe si ndio ulisema mlokole? Bado napenda ule lokole. Utasikia kule huwa mimi naendaga tu kwa naombea. Usingekuwa naombea mimi nisingeenda. Wewe si unajua wazee, si mnajua walokole wanaombeaga kule. Wewe si unaendaga pale sasa, kwani mimi nakataa? Wazee, mimi sikatai. Kweli mimi naendaga pale Mwangaza. Naendaga kabisa kwa mchungaji Mlongoni pale. Mimi naenda sana. Lakini unajua kinachonipeleka? Nyinyi hamuelewi, nyinyi hamjui yale maombezi yale. Kwa mimi siko kabisa ile habari. Hebu jipime moyoni mwako. Kama Mungu atabadilisha situation hiyo, hali ya hewa, itokee hilo jambo la kuwinda walokole kwa jinsi hiyo, watakatifu wa Mungu kwa jinsi hiyo. Wazazi wako tu ushawaogopa hata kuwaambia habari za Yesu, hujawaambia. Wajomba zako, ndugu zako, ukoo wako haujui kabisa habari za Yesu. Unafanya kazi na wafanya kazi wenzako, hata Yesu hujawahi kuwaambia. Una majirani hawajui na unaogopa kabisa, unaotetemekea hata kuliko Mungu, huwezi kuwaambia. Utaweza kustahimili? Twende kushuhudia. Ndio kwanza wakisema kushuhudia, unatoa udhuru mkubwa sana. Yaani unatoa sababu, unatengeneza sababu, unatengeneza uzuri wakisema kushuhudia kabisa ili usiende. Tunamhitaji Roho Mtakatifu sana.
katika kipindi tulicho nacho. Jina la Bwana libarikiwe sana. We kama watu wazima na imani zao kubwa kama kina Petro. Petro aliacha mitumbu yake. Kuna watu wanasema Petro alikuwa maskini. Petro hakuwa maskini. Petro alikuwa na maboti. Wewe unalo boti moja hapo ulipo. Na unajua gharama ya boti? Muulize mwenzako, mwambie unajua gharama ya boti? Kaulize kule ufukweni. Alafu alikuwa na kokoro. Ile minyavu ya kuvulia kwa wale wanaotoka huko kwenye uvuvi. Uliza leo ile gharama ya kokoro leo. Petro hakuwa maskini kama watu wanavyozungumza, wala hakuwa maskini. Kwa wakati ule wale ndio walikuwa matajiri. Ana maboti. Wakati mwingine hata Yesu anahubiri anasimama kwenye zile boti za Petro. Yuko ndani ya maji kwenye Petro, ile boti sasa nisimame kwenye boti yako, anaanza kuwahubiria watu wako ng'ambo ya ardhi kule nchi kavu. Alikuwa na nyavu zile kokoro na vitu vingi tu vilivyokuwa vinampaswa kuwa mvuvi maalum aliyeandikwa mpaka kuitwa mvuvi. Kama hakuwa na sifa hiyo asingesemwa. Alafu Yesu alichukua watu wengi wenye professional, hakuweko maskini katikati ya ile timu yake. Wote walikuwa na professional zao. Hakuchukua mtu maskini pale, hakuwepo maskini. Kila mmoja alikuwa na professional. Kama sio mtoza ushuru ni nani? Kama sio nani nani? Yaani kila mtu ana design yake pale alipo. Mwambie mwenzako na wewe tafuta professional moja uwe nayo. Kama huna lazima uwe nayo. Mwambie kuwa na professional sio dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anabariki kazi za mikono, abariki mikono mitupu. Punga mkono kama umenielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana wengine wanasema mimi nakaaga tu, nakaaga tu hivi hivi, hivi hivi nakaaga na nimeokoka na Yesu. Huu sio wokovu. Hii sio wokovu kabisa. Nyinyi ndio mnaweza kusababisha hata watu wachukie wokovu, wasipende. Wakaona wokovu labda ni mtu ambaye ni kama zezeta zeta fulani, kazi hana, professional yote hana. Huyu mtu ulokole ni kama hata anakaa wazi mdomo na mainzi anajaa tu mdomoni. Hapana. Walikuwa watu na professional zao, sema amen. Wanatambulikana kiinchi, wanatambulikana kwenye namna mbalimbali. Petro alikuwa tajiri wala sio maskini. Kweli huko nyuma tulimhubiri kwamba ni maskini, kwamba sasa ni maskini jamani, hata ndevu alikuwa achani. Wapi? Nani aliyesema alikuwa achani ndevu? Bwana Yesu asifiwe. Makosa yalishatokea, yashapita. Sasa tunasahihisha maana tunasoma. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Tunachimba, tunaelewa, la, kumbe alikuwa tajiri. Yaani huu ni ujumbe tu kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono. Alikuwa anamwambia una nini mkononi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Una nini Musa? Sasa nina fimbo. Chukua hiyo fimbo, fanya hivi. Yule mama mwingine akaulizwa, naye alitaka kuuzwa na familia yake, una nini? Anasema na kachupa tu kama mafuta. Sasa chukua hiyo chupa ya mafuta, lakini nenda katake vyombo vingi kwa jirani zako. Kachukue vyombo vingi kwa jirani zako, uje navyo hivyo vyombo. Mungu ashughulike na mtu sina kitu kabisa, sina chochote. Mtu wa jinsi hiyo na Mungu anakaa mbali naye kabisa, huwa anakaa mbali naye sana. Yaani wasina kitu kabisa, siwezi kabisa. Mungu atakaa mbali na wewe milele na milele, yani siku zote. Yaani kanuni yake, una nini? Nina fimbo. Una nini? Nina mafuta kidogo. Una nini? Nina konzi. Una nini? Nina hiki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie mwenzako Mungu anataka uwe na kitu ili akutane na wewe kupitia kitu chako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa akataka vyombo huko, vile vyombo vikaja vikajazwa, akasema haya, anza kumimina katika kila chombo ulichochukua mafuta, kachupa kamoja. Vyombo vyote vilijaa. Mtu mmoja anasema ningekuwa ni mimi ningesema ningeazima masimu tenki kwa watu, hebu leteni huko. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Masimu tenki yote ya jirani, leteni hapa jamani, leteni na huku. Afu akamwambia, afu nenda hayo alivyomimeza, kauze hivyo vitu. Vile alivyojitahidi, vile vitu alivyovionyesha, ile juhudi aliyoonyesha ndio akawa ndio utajiri wake. Lakini angejua angefanya sana. Kama atafanya tena, angetafuta vyote, angejitoa sana ili Mungu akutane naye sana. Tazame mwenzako, mwambie unamsikia mhubiri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tuko pamoja? Roho Mtakatifu katika kipengele B, umuhimu wake, alimuongoza Bwana Yesu kufanya huduma vizuri kuliko mtu mwingine awaye yote. Alimuongoza Yesu. Kama alimuongoza Yesu, atashindaje kukuongoza wewe? Alimuongoza Yesu akafanya huduma vizuri sana. Luka 4 mstari wa 18 na kuendelea. Alimuongoza. Yesu alikubali kukaa chini ya Roho Mtakatifu, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Inatupasa tukubali kukaa chini ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu awe juu yetu, sisi tuwe chini, tutafanikiwa. Lakini leo tunamwambia Roho Mtakatifu nifuate, twende kule, fanya hiki. Tukae chini ya tuongoze, wapi tuende, wapi tusiende, kipi tufanye, kipi tusifanye. 2022, ili tufanikiwe lazima tukubali kukaa chini ya Roho Mtakatifu. Tumpe authority yote, mamlaka yote, madaraka yote ya ndoa zetu, ya afya zetu, ya kazi zetu, biashara zetu, afya zetu. Tumwambie wewe control kila kitu. Uwe chief controller, wewe mwenyewe endelea kila kitu, kalia. Tunashindwa nini hapo? Jina la Bwana ibarikiwe sana. Tutastawi, tutafanikiwa, tutamwona Mungu akitutembelea, akitembelea kanisa letu, akitembelea nchi yetu, akitembelea watu wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo lingine, alimpatia Petro na mitume wenzake ujasiri wa kuihubiri Injili. Matendo 4 mstari wa 8. Petro na mitume wenzake ujasiri wa kuihubiri Injili. Jambo lingine, aliwafanya Danieli na wenzake kuwa bora kuliko mtu mwingine awaye yeyote katika ufalme wa Dario. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliwafanya kuwa bora, na haijalishi ni wageni au ni nani katika nchi, yeye alikuwa anawapa kibali hata kuliko wenye nchi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapa kibali na heshima. Wale wenye nchi yao wamekaa na zubazuba na shangaa, lakini wenyewe Roho Mtakatifu alipowapeleka pale, nchi yoyote walipeta, walikuwa watu wa muhimu kuliko yote. Haijalishi uko wapi, Roho Mtakatifu ukiwa naye popote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Danieli 6 mstari wa 3. Nyingine, alimfanya Yusufu awe kielelezo kizuri cha watakatifu waliojazwa na Roho Mtakatifu. Alimfanya Yusufu awe kielelezo kizuri cha watakatifu waliojazwa na Roho Mtakatifu duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Duniani kote Yusufu habari zake zilisikika. Mwanzo 41 mstari wa 37 hadi wa 38. Mpaka mfalme anasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Yaani inatakiwa watu mpaka wawe wanajivunia wewe, wanakung'ang'ania wewe, wanatamani wewe tu, hawataki mwe, tunataka wewe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Yaani watu wajivunie wewe, watu watake wewe, watu wafurahie wewe, waseme tunataka fulani tu, hatutaki mwingine. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ni muhimu sana. Kinachofuata, alimsaidia Filipo mhubiri mkubwa wa injili duniani. Filipo, sifa yake unasikia Filipo hakuhitaji gari wala hakuhitaji treni ya mtu wala chochote. Yeye alikuwa ananyakuliwa. Akitaka awe Dar es Salaam Kinondoni kama saa hizi, wanakuta ameshuka tu hapo anaanza kwenda. Bwana asifiwe sana. Yuko juu ya madhabahu ya Kinondoni huko. Roho Mtakatifu kazi zake za ajabu sana. Akitaka akisikia kahubiri Ulaya anashangaa ameshuka pale, yuko anatembea pale Ulaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pale alipokusudiwa kwenye Injili. Ni mhubiri ambao hata walioko duniani hawajali kufanya hicho kitu. Wanajitahidi kwa kuwa Mungu amewabariki kwa fedha, wanatumia ndege zao. Lakini yule alikuwa ni zaidi ya kutumia ndege yake. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu alikuwa ndio ndege yake, ndio gari lake, ndio kila kitu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Akitakiwa mahali fulani, huyo ashashuka tayari, bye, yuko pale kwenye Injili. Natamani angekuwepo tuanze kumuuliza hii siri. Na alifanyaje fanyaje na Roho Mtakatifu alimpendezaje Mungu mpaka Roho Mtakatifu akampa hiyo neema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Ni vizuri kujua hizo habari. Alimsaidia Filipo, mhubiri mkubwa wa Injili duniani. Na huyu inajionyesha tu ni duniani kwa sababu sasa popote alipotaka alifika, hakuna alinyakuliwa tu na kupelekwa kuhubiri Injili. Matendo 8:39, Matendo 8:29. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliwasaidia Paulo na mitume wengine. Matendo 13 mstari wa 9 na Matendo 9 mstari wa 17. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja. Umenifuata vizuri? Labda nizungumzie sifa za kumpokea Roho Mtakatifu kwa asubuhi ya leo, alafu tutaendelea jioni na programu zingine. Sifa za kumpokea Roho Mtakatifu ili akae na wewe, awe wa kwako kabisa kabisa. Jambo la kwanza kinachotafutwa, uwe na toba ya kweli. Ili Roho Mtakatifu asiondoke kwako, uwe na toba ya kweli daima. Sifa za kumpokea Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 37 na 38. Matendo ya Mitume 2:37 na 38, lakini nataka nisome Isaya 57 mstari wa 15. Zingine utakuwa unanisaidia kusoma nyumbani, lakini hii ngoja nisome Isaya 57 mstari wa 15. Uone sifa za mtu anayestahili kumpokea Roho Mtakatifu. Isaya 57:15 anasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho zao wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Anakaa kwa watu ambao waliotubu na kunyenyekea. Mtu anaweza akatubu vizuri lakini akakosa unyenyekevu.
Na kinyume cha unyenyekevu ni kiburi cha uzima. Na mtu aliye na kiburi hajitambui, hajitambui kabisa. Unajua dhambi ya kiburi ubaya wake ni kwamba mtu hajielewi. Watu tu ndio wanasema ana kiburi yule dada, ana kiburi yule mama, yule kaka ana kiburi. Yeye hawezi kujijua mpaka anakufa afahamu. Unyenyekevu ni sifa ya kwanza ya Mungu nzuri sana anayotaka mwanadamu awe nayo. Ndio maana akasema Yesu, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sema amen. Hata Yesu alikuwa mnyenyekevu, ndio kilichompandisha. Ukisoma Filipi 2 mstari wa 8 na kuendelea, akapandishwa kwa sababu ya unyenyekevu. Akapewa jina lipitalo majina yote. Kwa jina la Yesu kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri. Kuna siri katika unyenyekevu ukitaka kupanda viwango vya kiroho, viwango vya kiafya, viwango vya kifedha, viwango vya cheo na namna yote. Wewe nyenyekea kwa Mungu. Sema amen. Roho Mtakatifu asitoke kwako, anakaa kwa waliotubu na kunyenyekea. Ni hivyo tu, hakuna kazi ngumu sana. Kutubu manake kuacha. Huwa anasema kutubu ni sawa na kutapika. Mtu hata kama ni mpenzi wa nyama choma, akitubu yani akitapika hatamani tena. Ni mpenzi wa pombe, akitapika hatamani tena, wala kuiangalia iangalie. Ni mpenzi wa chochote. Kwa hiyo kutubu sawa na kutapika. Ukiachana na dhambi umeachana. Ukiliacha jambo baya umeliacha. Hapo Roho Mtakatifu anasogea, anakaa na wewe. Kutubu ni kuacha. Ndio maana nasema ni kutapika ile tabia, unaachana nayo, hutamani. Na ukiwa na roho ya toba kweli kweli, ukiona hata hiyo dhambi unasikia inanuka harufu, unaisikia harufu. Dhambi zina harufu yake. Unahisi tu fulani namna Roho Mtakatifu anakutengenezea namna fulani, unasikia kama harufu, unachukia hicho kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema Roho Mtakatifu anakaa na waliotubu na kunyenyekea. Tunza sana unyenyekevu ili Mungu awe karibu na wewe. Alafu kiburi, mtu hajijui, hajitambui. Hata angekuwa msomi, hata angekuwa bosi, hata angekuwa nani, hawezi kujielewa. Watu ndio wanaomuona. Siku huyu kijana fukuza kazi, huyu baba afai kabisa, huyu toa hivi, huyu mke ana kiburi sana, huyu mume yeye hajijui. Ndio maana ni dhambi ya kwanza kabisa hiyo, kwa sababu mtu hajitambui. Omba Mungu, niepushe na kiburi, nipe roho ya unyenyekevu. Wazazi sasa, huyu ana kiburi sana siku hizi. Hakuna kitu kibaya kama hicho, watu kuzungumza habari zako kwa jinsi hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sifa ya pili ya kumpokea huyu Roho Mtakatifu, uwe mtii kwa Mungu, kwa neno lake Mungu na watumishi wa Mungu. Uwe mtii kwao. Uwe mtii kwa Mungu, kwa neno la Mungu na watumishi wa Mungu. Matendo 5 mstari wa 38. Mungu huwapa Roho Mtakatifu watu wamtiio. Uwe mtii kwa Mungu, mtii kwa neno lake na kwa watumishi wa Mungu. Kwa nini tunakandamiza kwenye kwa mtumishi wa Mungu? Biblia inasema mtumishi wa Mungu ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Ukiheshimu yeye, umeheshimu kitu kikubwa katika ufalme wa Mungu. Ni kutii kile anachosema kwa namna fulani. Unasaidia kufanikisha kazi ya Mungu na kazi ya mtumishi iwe nyepesi, iwe rahisi. Namba 3, lazima uwe muombaji. Nikianza kuwaombea hapa Roho Mtakatifu watu, nakuta mwingine kasimama tu. Anafikiri kusimama tu bila kuomba eti ni hekima. Ile sio hekima.
Ule sio hekima, ule kwanza ni ujinga alafu ni kushindwa. Umenielewa? Tuko pamoja? Unanisikia ninachokizungumza? Ukianza ile tukisema tuombe, yani ndio huyu mtu ana hekima sana, yani hapo hekima sana. Sio hekima kabisa ile, ndugu yangu. Mtazame mwenzako mwambie kunyamaza kimya wakati wa maombi sio hekima. Biblia inasema kama ni huduma wote tuwemo kwenye huduma. Kama kuomba tuwemo. Kama kutoa tuwemo. Kama kusifu tuwemo, wote tusifu. Kama kuabudu wote tuabudu. Kama kufunga, Biblia ndio inavyosema na tafsiri mstari fulani. Kama ni kufunga wote tufunge. Kama ni kukesha wote tukeshe. Yana siweko mtu mmoja akajifanya ndio ana hekima sana ya peke yake, hataki kufanya tunachokifanya. Ni hatari sana. Alafu watu wa jinsi hiyo huwa ni walalamishi kwenye mambo yao asipofanyiwa. Walalamishi sana. Hawakuja kuniona, hawakufanya hivi, hawakunisaidia. Wanakuwa na roho fulani tu ambayo inafanya kazi ndani. Kwenye mambo ya umoja hawapo, ni hatari. Jitahidi sana kushikamana na wenzako kwenye umoja wa roho. Roho Mtakatifu anatuunganisha. Bwana asifiwe sana. Umoja ni mzuri. Uliwahi kusikia kuna watu siku moja nani? Kuna siku moja sisi si unavyoona hivi viungo vya mwili. Tuko pamoja? Huu mmoja aliyouweka hiki kinafanya hivi, saa ya kula hiki kinasaidia, hiki kinampeleka akale akakae mezani, kingine kinamsaidia akae pale, kingine, yani kila kiungo kinafanya kazi yake ili mtu akafanya. Sasa hivi viungo viligoma siku moja. Sasa siku zote tu tunaenda kumsaidia yeye, anaweka nani tu kila siku tu anapokea tu. Sisi tunamsaidia yeye tu, tumsaidie, tugome sisi wote. Mikono ikagoma kwenda kushika chakula, miguu ikagoma kupeleka, macho yakagoma kutazama, kila kitu. Mdomo ukasema na mimi sitaki tena mdomoni kiingie kitu chochote, nazuia kabisa. Tumkomoe huyu tumbo, anapokea tu, kazoea kupokea. Walipoacha vile, wote wamejifanya wamemgomea, wakashangaa, macho hayana nguvu. Jamani, he, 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 he. Sioni. Miguu he, he. Na mimi miguu inakataa kutembea kuinuka. Mikono haishiki. Mdomo hata kusema napata tabu jamani, msinisemeshe hata kusema chote. Ile njaa ikawasukuma sasa, mmemgomea tumbo. Mmesema yeye anapokeaga tu kila siku. Si mlinigomea yeye, ndio madhara yake. Basi jamani turudi tena tu tukafanye tu hii huduma tuendelee nayo. Ndio wakati wa nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tazama mwenzako mwambie usiwe mgomaji, uwe mtu wa umoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja mtu wa Mungu. Jifunze kuwa mtu wa umoja. Sisi sote ni viungo katika Kristo. Kila kitu tuwe pamoja. Kama hiki tuweko, hiki tuweko, hiki tuweko, tufanye tu. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Ile ya maombi Luka 11 mstari wa 13. 11 mstari wa 13, ikiwa ninyi waovu au wazazi wanawapa vipawa vyema watoto wao, je, Mungu hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama tu watu wanawapa watoto wao vipawa vyema. Matendo 4:30 hadi 31. Yakobo 1 mstari wa 6, kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja? Kwa nini napenda kusisitiza kuomba? Kwa sababu uwepo wa Mungu katika ibada hauletwi na mtu mmoja. Unanisikiza ninachokisema? Uwepo wa Mungu katika ibada hauletwi na mtu mmoja. Kama vile watu wanavyokwenda kumtazama tu mtume wanamsikiliza kama vikinda vinataka avilisha. Hapana. Kila mtu anahusika kuchangia uwepo wa Mungu katika ibada. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mwambie mwenzako kila mtu anahusika kuchangia uwepo wa Mungu katika ibada. Hata wewe ni mhusika mkubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa vile unavyokuja ndivyo unavyochangia katika ibada yetu. Ukija vile unavyokuja, hebu mwambie vile unavyokuja ndivyo unavyochangia katika ibada yetu. Kila mtu anahusika kuchangia uwepo wa Mungu katika ibada. Ukija umetenda dhambi kwenye ibada, unachangia dhambi yako. Kama umeng'ata sikio mume au mke au dada au kaka, kaupako kakung'ata sikio kale ndio umechangia kwenye ibada yetu. Umepiga kofi mtu huko au umetukana afu unakimbilia kwenye ibada, kaupako kakupiga watu ndio unakochangia hapa. Kama umekunywa moja moto moja baridi, unachangia hiyo moja moto moja baridi, kaupako kale. Sasa basi, wote kila mmoja aje amechangia ovyo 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 ovyo, ibada zitakuwa ngumu sana. Muongozaji wa sifa hata kama ana upako kiasi gani hataweza kuongoza. Sasa huyu kachangia dhambi, kachangia uongo, kachangia utapeli, kachangia kiburi, kachangia hiki. Ndio maana tunatakiwa tujitakase, tujiandae kabla ya kuja kwenye ibada. Tuiombee ibada yetu ya kesho na kesho yetu. Tunakuja wote tumeingia watakatifu, kama ni vitani tunakuja, wingu linakuja litembea. Lakini tukichangia ovyo ovyo, ibada inakuwa nzito mpaka muongoza sifa utasikia jamani, hamjala. Kwani leo chai hamkuwa nayo nyumbani? Utafikia nataka wape chai. Jamani vipi? Ujue hapo waliochangia ovyo ovyo ni wengi katika ibada. Unanielewa? Nyosha mkono hivi kama unanielewa. Tuko pamoja? Lakini tukichangia utakatifu, tumejiombea, tumejiandaa, tumejitakasa, tunakuja kumwabudu Mungu, hata viwete watatembea ndani ya ibada yetu. Hata viziwi watasikia kwenye ibada yetu. Hata waliotasa watafunguliwa. Hata wasio na kazi watapata kazi. Wasio na mitaji watapata mitaji. Wasio na afya watapata afya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtazame mwenzako, mwambie jiangalie, jihadhari unavyochangia ibadani, mambo ya ibadani. Hata kama umetenda dhambi, tubu kwanza huko, alafu njoo ibadani ukiwa mkamilifu. Sema amen. Mungu anasikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tunataka tuwe na ibada zile za kanisa la kwanza, zile ibada za zamani, zile ibada tu hapa kusifu, pepo zinalipuka. Hata kabla ya mahubiri, hatuhitaji mahubiri, kwa tunataka kusifu tu, pepo ziende zake. Wako waliofanya hivyo wakafanikiwa. Nimeona tu sehemu nyingi tu zinafanikiwa. Na mimi nikajaribu, huwa napendaga sana kuwa wakati wa sifa kanisani, napenda sana. Hapo unaniona sichezi, lakini nacheza nyumbani kwetu. Nacheza. Mama aliniona nafikiria. Wamsikia mama nacheza. Yaani nacheza, nikianzisha msafara kucheza huko, kanisa lote linacheza. Acha hivi vya hekima hekima vya ugenini huko. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aisee, kusifu Mungu mimi napenda sana hisi. Na nikisifu ile tukishatulia na watu imekwenda vile, wingu linalotembea sio la kawaida. Kuna siku hatuhubiriki. Hatuhubiri. Yaani hatuhubiri. Inabidi tu watu wamezama, huwezi kuwazimisha, huwezi. Unawapeleka wapi ukawahubirie nini wakati washahubiriwa na Roho Mtakatifu? Tunataka tuanze kuliona wingu saa nyingine hata kabla ibada haijafika hata katikati, watu wamejaa, wamefurika. Mwongozaji wa ibada acha kusema amen, amen, amkeni, amen, achana. Acha waendelee. Wazame, wazame. Kama ni saa moja tutasema asante Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama ni la kusoma tu, tusome tu mstari basi, tumshukuru Mungu, twende zetu, tawanyike. Unajua bado hatujamsifu Mungu.
Bado hatujaabudu katika roho na kweli. Yaani bado ile kiasi cha kwanza akija mgonjwa kusifu tu ameshapona. Hata ukiita walikuja wamemleta sana, jisikia nimepona tu. Sioni sababu ya kwenda mbele kuombewa. Tunaomba vitu vinaponywa huko nyumbani, vinaponywa kazini, mambo yanaendelea. Kuna nguvu tumeipoteza, hatuna. Nakumbuka zamani hata kama kuna jambo tunashikana mikono tuombe. Wakati wetu tulikuwa tunasalia mashuleni, mashule hayakuwa ya kwetu. Akitutibua labda ni katibu kata au ametutibua au ni mwalimu, tunasema tushikane mkono, tunamtoa kazini. Tulikuwa tunawatoa kweli, japo madarasa yao. Nyakati za ujinga, lakini zilikuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Tuliwatoa wengi kazini, mimi nakwambia. Leo hii hamna nguvu. Nguvu zishapotea, hawana. Ile ile ya Samson, adui wanakuja, wanakuja. Amelala, ana nguvu. Hicho ndio kanisa lilicho nacho leo. Hakuna uamsho ndani ya kanisa. Ni hiyo hiyo tu. Wanakufunga kamba, wanafunga kamba. Analala tu, anaendelea. Tunahitaji kutengeneza mambo fulani fulani. Yaani mtu mpaka anaimba anajisikia, anafanya nini? Unakuja kuimba unajisikia na wingu linaenda na wewe, unaingia kanisani na wewe, unaenda kutoa sadaka unahisi wingu linaenda na wewe linakusindikiza. Mtoto wa Mungu, sio wewe peke yako. Unaenda kushuhudia wingu linakwenda na wewe. Unaenda, huyu mtu ni mjumbe wa Kristo, anaenda kusema habari za Yesu, twende naye. Unaenda kuombea mgonjwa nyumbani, umesikia mgonjwa, wingu linaenda na wewe. Unaenda kwenye interview, mwanangu anaenda kwenye interview, wingu linaenda na wewe kwenye interview ya masomo au chochote unachoenda kufanya. Huu ndio uamsho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Katika kitabu cha Matendo 10 mstari wa 44 na Isaya 55 mstari wa 11. Hiyo ni jinsi ya kumpokea. Ili umpokee Yesu, uliheshimu neno lake. Mungu huwa analiheshimu neno na analiangalia lile neno ili umpokee Roho Mtakatifu. Analiheshimu neno, analiangalia neno. Na Yeremia 1 mstari wa 12, anaangalia lile neno limo ndani, kalisikia au anataka apokee kitu gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na baada ya kumpokea Roho Mtakatifu wa Efeso 4 mstari wa 30, usimzimishe. Hata ukijazwa achia tu nena, hata kama mpaka baadaye nena. Kuna watu mimi walinena siku tatu, mama mmoja ananena siku tatu. Nilikuwa nahubiri Rujewa. Rujewa hapa unapoenda Mbeya katikati hapa. Anaitwa mzee mmoja Mwaliaje, siku hizi ni dhaifu. Alikuwa askofu miaka mingi. Nilienda kule na yule rafiki yangu ambaye alikuwa anaimba Around the corner Jesus coming. Alifariki yule aliokoka kwenye injili yangu mwaka 92 Mbeya, Rungwe wakati na Tukuyu Kiwira wakati nahubiri. George Njabiri. Mimi Bwana nashukuru Mungu kwa ushuhudiaji na kwa kuhubiri. Najua na watu nasema hata kama nitakosa na lakini nilihubiri yule Mungu, nilihubiri Makasi, nilihubiri nani. Mungu niangalie hata kwa ajili hao wawili nisikose. Lakini leo hata ukienda mbinguni ndugu yangu, ulimhubiri nani? Una watu wangapi uliowaleta kwa Yesu? Hebu mwambie mwenzako, una watu kweli uliowaleta kwa Yesu ndugu yangu? Hebu fanya hima, jitahidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kuwakaribisha tu kanisani. Kwa tulienda naye kule, baada ya kufundisha tu na kuhubiri kwa muda mfupi tu, kuna watu walijazwa siku tatu. Kwa nahubiri tena Mwadui, kuna mama mmoja alikuja na gari, mama mmoja na personality yote ikaishia pale, yani nakwambia. Ilibidi alikuja na pick up, wambebe kama mzigo wamweke nyuma ya pick up, gari yake wamsaidie kurudisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akanena masaa 24. Huyu wa siku tatu huko mume wake akaja, wa Mwakaleli, Mwakaleli naye Nizungumzie, walikuwa ni wa pili. Akajaa siku tatu. Mume wake akaja akasema, hii manake nini? Kwa nini huyu anaendelea tu kufanya hivi siku tatu? Alikuja tu ameleta kuja kumshtaki kanisani tangu juzi yeye. Akasema hebu muulize mwenyewe. Tumuulize manake nini? Akaongea Kinyakyusa akasema kisire kiene, yani imekuja yenyewe tu, hata mimi sikutambua. Hiyo nguvu inaweza ikaja yenyewe, uitengenezi, uwekti wewe, yenyewe ndio inakuja ukifanya haya yapasayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo usimuhuzunishe. Marko 3:9, usimkufuru. Marko 3:29, Marko 3:29, usimkufuru. Mathayo 12:30 hadi 31, usimkufuru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na usimzimishe. Jina la Bwana libarikiwe. Wathesalonike, nafikiri Wathesalonike, usimzimishe. Naomba tusimame, nataka tuombe. Muda huu unatosha kwa asubuhi ya leo. Tuone tena jioni Mungu anataka tufanye nini.